Lucas, karibu sana. Mungu akubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati Mungu ni mwema.
Niwaruhusu kipindi cha praise and worship wakae. Tunaomba wakae ili tuendelee na ibada. God has been faithful to us. I'm sure each one of us can say thank you Jesus. Nachosema, kila mmoja wetu ana sababu ya kusema asante Yesu. Hakuna katikati yetu ambaye hana sababu ya kusema asante Yesu, kwa sababu amekuwa mwaminifu. Ametuhifadhi mwaka mzima. Tumeona Jumapili 52. God has allowed us, God has seen us through 52 Sundays of the year. And this is the last Sunday of 2021, I thank God. Ya kuwa hii ni Jumapili ya mwisho ya mwaka 2021. Siku ya leo tunapoendelea katika, tulisema huu mwezi au mwezi wa 12 ni mwezi wa shukrani. Na ikiwa huu ni mwezi wa shukrani, tunaangalia mambo tofauti tofauti yanayotufanya tumshukuru Mungu. Hawezi kumshukuru Mungu kama hautakuwa na sababu ya kumshukuru. You cannot be able to adequately thank God if you have no reason to thank Him. Hello? You must have a reason to thank God. If you take your life for granted, ukichukulia tu uzima aliyokupa, uchukulie tu rahisi, hauwezi kumshukuru. Ukichukulia, if you take everything that God has done for you for granted, you'll not be able to thank Him. But this morning as I was preparing, I was being reminded of the song that says, count your blessings, name them one by one, and you'll be amazed what God has done. You know, at times we fail to count our blessings. At times we fail to see what God has done. At times we are not thankful because most of the time we look at the negative instead of looking at the positive. Today, I want to preach a topic that's called THANKING GOD FOR HIS MERCIES. Hello? Thanking God for His mercies. Kumshukuru Mungu kwa sababu ya rehema zake. Kumshukuru Mungu kwa sababu ya rehema zake. When we talk about the mercy of God, what are we talking about? Wakati tunaongea kuhusu rehema, tunaongea kuhusu nini? Jambo la kwanza, wakati tunaongea kuhusu rehema, njia rahisi ya kuelewa rehema za Mungu ni kuwa gharama imelipwa. In English, I would say, if you want to understand the meaning of the word mercy, then it's good to understand that the price is paid. The price is paid. When you want to understand about the mercies of God, we can describe the mercies of God by knowing that He has forgiven us. We are forgiven. We are forgiven. We cannot talk about the mercies of God if we don't talk about His forgiveness. We cannot talk about the mercies of God if we do not understand that He is God who is not quick in punishing us. In other words, when we talk about the word mercy, we talk about withholding punishment. Withholding punishment.
The word mercy describes the character of God, describe an attribute of God, that God in nature is merciful. In other words, we do not get the penalty of our sins. We do not get the penalty of our weaknesses. He does not punish us as he would. But when we talk about mercy, we are describing the very nature of God, that God is a God who is forgiving. God is a God who is not quick in judging us. God is a God who loves us. Even in our weaknesses, He still loves us. When we talk about mercy, we are describing God's nature because God is forgiving. God is compassionate. God is love. I want us to go to the book of, let's look at Psalms 103. Psalms 103. Psalms 103. And in Psalms 103, we'll look at various aspects of God's mercy. Hello, rehema za Mungu. Nitaangalia Zaburi 103, Zaburi 103. Tuangalie mambo tofauti tofauti yatakayotuonyesha rehema za Mungu. Wakati tunapoongea kuhusu rehema, tunaongea kuhusu Mungu amelipa gharama yetu. Mungu ametusamehe. Mungu hakutuadhibu ipasavyo kwa sababu ya dhambi zetu, lakini alitusamehe. Wakati tunaongea kuhusu rehema, tunasema Mungu ni mwingi wa upendo. Katika Zaburi ya 103 tutaangalia mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. In Psalms 103, we are going to look at verse 1 up to verse 8. And as we look at this psalm, we are going to see the nature of God. We are going to see the very nature of God, His character, His attribute of mercy. I'm going to read. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits, who forgives all thy iniquities and heals all thy diseases, who redeemeth thy life from destruction, who crowns thee with loving kindness and tender mercies, who satisfies your mouth with good things, so that thy youth is renewed like that of an eagle. The Lord executes righteousness and judgment for all are oppressed. He made known his ways unto Moses, his acts unto the children of Israel. The Lord is merciful, the Lord is gracious, slow to anger, and plenteous in mercies. If you read at this psalm, you realize that the very nature of God, or God has the attribute of mercy. As you read this psalm, that's the first thing that you'll notice, that God's character or God's attribute is mercy. When we talk about mercy, we are talking about the very nature of God, because God is a God of mercy. And we said when we talk about mercy, what we are saying is God does not judge us. God does not punish us. God withholds his punishment from us because He is God and He is loving, and this is His very nature. If you read in Hebrews 4:16, we describe His throne as the throne of mercy. We describe the throne of God as the throne of God, of mercy. Ningetaka kusema ya kuwa Mungu ni mwingi wa rehema. Na wakati tunapoongea kuhusu rehema, jambo la kwanza tunalotakiwa kujua ni kuwa rehema ni sehemu ya Mungu, au unaweza kusema ni sifa ya Mungu. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Mungu wetu ana sifa ya rehema. Kwa hivyo hata hatuadhibu kama inavyopaswa, lakini yeye anaturehemu. Kwa hivyo wakati tunaposoma ile Zaburi ya 103, msifu Bwana o nafsi yangu na vyote vilivyoko ndani yangu, sifu jina lake takatifu. Msifu Bwana o nafsi yangu na usisahau fadhila zake zote. Usisahau fadhila zake zote. Kwa hivyo wakati tunapoongea kuhusu Mungu, ni Mungu wa rehema, ameturehemu. Yeye ametusamehe dhambi zetu, hahesabu makosa yetu, hatuhesabii makosa yetu, lakini yeye anaturehemu. Yeye anaturehemu bure. Kwa hivyo hakai mahali akiwa ana daftari akiandika dhambi zetu, akiandika makosa yetu, akituhesabia. Hapana, Mungu ni Mungu wa rehema. Kwa hivyo hatuhesabii makosa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukifikiria kuhusu Mungu, kama angetuhesabia makosa yetu, kama kabisa kabisa Mungu angetuhesabia makosa yetu, hakuna hata mmoja wetu angeweza kusimama mbele yake. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kumwambia ni asante. Mwaka uliopita kuna mambo mengi tunafanya. Wakati mwingine tunamkosea Mungu kwa kuwaza, wakati mwingine tunamkosea Mungu kwa kutenda, wakati mwingine tunamkosea Mungu kwa kuwaza, kwa kunena. Hayo yote Mungu hayahesabu. Tukienda mbele zake na kumuomba msamaha hayahesabu, anatusamehe bure. Kwa hivyo ni vizuri kujua ya kuwa Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Jambo la pili, tukisoma hii Zaburi ya 103, jambo la pili tunaloona ni mambo Mungu anayetufanyia bure. Ni mambo Mungu anayetufanyia kwa rehema zake. Hatufanyii kwa sababu sisi ni wazuri sana. Hatufanyii kwa sababu sisi ni watakatifu. Kuna mambo Mungu anatufanyia. Hatufanyii kwa sababu sisi ni watakatifu sana. Hatufanyii kwa sababu sisi tunafaa. Anatufanyia kwa sababu ya rehema zake. There are a lot of things that God will do to us, not because we are deserving, not because we are righteous before Him, not because we are righteous before Him, but He will do it out of mercy. If you think about the rains, God will give the rain to everybody. The righteous, the wicked, the evil. God will give, God will show mercy. He will make the rain rains to everybody. Not because we are deserving, but because of His mercy. In verse 2 of Psalms 103, bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. David alikuwa anaamuru nafsi yake imwabudu Mungu. Alikuwa anaamuru nafsi yake imwimbie Mungu. So David was commanding his soul to praise the Lord because of his benefits. What benefits? Verse 3, benefit number 1. If you want to understand the mercies of God, let's read verse number 3. He who forgives thy iniquities, who heals all your diseases.
Number one to know about God. Out of his mercies, he forgives all our iniquities. Out of his mercies, he forgives all our iniquities. And he does not only forgive all our iniquities, he heals all our sicknesses. So, in his attribute as God, in his attribute of mercy, God forgives and heals us. Bwana Yesu asifiwe. In his attribute of mercy, God forgives us and God heals us. Mungu, tukisoma katika Zaburi ya 103 mstari wa 3 inasema Mungu anatusamehe dhambi zetu zote na kutuponya magonjwa yetu yote. Hatuponyi magonjwa, hatusamehe dhambi zetu zote. Anatusamehe dhambi zetu kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema. Anatuponya magonjwa yetu yote kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema. Wakati mwingine tunapofikiria kuhusu Mungu, labda tunaangalia Mungu kazi yake ni kukaa mahali na daftari, yeye anaandika makosa yetu tu. Leo umetukana, kesho umesengenya, kesho fulani umetenda. Mungu wetu hayuko hivyo. Mungu kila wakati yuko tayari kutusamehe. Tunapoenda mbele zake, yuko tayari kutusamehe. Kwa sababu gani? Yeye ni mwingi wa rehema. Yeye ni mwingi wa rehema. Mungu wetu ni mwingi wa rehema. He is a God. He is a God who forgives and heals all our sicknesses. Not because we are deserving, not because of anything, but just in his mercies, he forgives us. Let me ask one thing. Is there anybody in this room who can say, yes, I have every reason to thank God. I have every reason to thank God. The year 2021, he's been faithful to me. I've seen his very nature of mercy. I've seen his love, his compassion. Bwana Yesu asifiwe. That's our God. I can attest that this year, he's forgiven us. This year, I've seen him heal. This year, I've seen him heal and I've seen him forgive. So he's a God of mercy. Kwa hivyo mwaka huu nimemuona Mungu akiponya, nimemuona Mungu akitusamehe, hata mimi amenisamehe. Kwa hivyo ni Mungu wa rehema. Katika ule mstari wa 4 unasema, who redeemed thy life from destruction, who crowns thee with loving kindness and tender mercies. Jambo lingine Mungu analofanya katika rehema zake, anatukomboa bure bure, anatukomboa. God redeems us and crowns us out of his mercy. Kwa sababu ya rehema zake anatukomboa. Kwa sababu ya rehema zake anatuvisha taji. Kwa sababu ya rehema zake hakuacha adui zetu watuhaibishe. Hakuacha tuangamie. Tulipo adui alipopanga kutuangamiza, adui alipopanga tuangamie, Mungu akasema hapana, akatukomboa kutoka kwa yale maangamizi ya adui, akatuvika taji la pendo lake. So when the enemy had planned destruction against us, when the enemy wanted to consume us, when the enemy wanted to destroy us, God in his mercies has redeemed us. God in his mercy has crowned us with his loving kindness. Brethren, what a God we serve. What a loving God we serve. What a compassionate God we serve. What a loving Father we have. A Father who does not judge us. A Father out of his mercies, even when Even when we are still wallowing in sin, even when we are still in confusion, He has not allowed our enemies to consume us. He has redeemed us from destruction. At times, I always say, if God would open our eyes and He would allow us to see what the enemy has been planning for us, would have every reason to thank Him. Because the devil is always after us. But God, out of His mercies, when the devil, every plot and the scheme of the devil, God always will come to redeem us. And then after redeeming us from destruction, He will crown us with His loving kindness. And I know that each one of us has tested the loving kindness of God. I know we have a reason to tell this God thank you. Even as we come to the end of the year 2021, we have every reason to tell this God thank you, because it's Him who has redeemed us. It's Him who has crowned us with His loving kindness out of His mercies. Psalms 103 talks about His mercies. We are not deserving. He has paid the price of our redemption through Jesus Christ. He has paid the price of our sins. So every time you go to the cross, then it's always good to know that your sins are forgiven. Every time you go before the Father, every time you think about the cross, every time you think about Jesus Christ, every time when you think about Jesus Christ, think about the mercies of God, because He did not give that gift of His Son Jesus Christ because we are deserving. It was out of His mercy. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, na kila wakati tunapofikiria kuhusu Yesu Kristo, wacha tufikirie kuhusu rehema za Mungu. Pale msalabani Calvary, bure bure, Mungu akamtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo, sio kwa sababu sisi tulikuwa wazuri sana, sio kwa sababu tulihitaji, hakulipa gharama kwa sababu ya kitu kingine, lakini ni kwa sababu ya rehema zake. Kwa hivyo tunapofika mwisho wa mwaka 2021, hebu tuwaze kuhusu rehema za Mungu. Hebu tuwaze kuhusu uzuri wa Mungu. Alitoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo bure bure. Ametupa rehema bure bure. Hajatuhukumu, hajatupiga mijeledi, lakini kwa rehema zake yeye ndiye ametukomboa kutoka kwa maangamizo ya shetani. Yeye ndiye anayetuvika taji la pendo lake. Jambo lingine Mungu analolifanya, niko kwenye kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 5. Nitasoma. Who satisfy thy mouth with good things, so that thy youth is renewed like that of an eagle. Out of his mercies, God will satisfy your mouth. This is talking about provisions. That out of his mercies, God will give you food. He does not give you food because we deserve it. No. He does not provide our needs because we deserve it. No. It's out of his mercy. He will satisfy us. He will meet our needs. He will meet all our needs, spiritual, physical needs. He will meet our needs. He will satisfy our mouth. All these are products of God's mercy. When we talk about forgiveness, when we talk about healing, when we talk about redemption, when we talk about his loving kindness, when we talk about his provision, all these are the products of God's mercies. And we can't justify. Hauwezi kusimama useme mimi Mungu amenilisha mwaka mzima kwa sababu nastahili. Hapana. Hauwezi ukasimama, siwezi nikasimama, au hakuna mtu anaweza kusimama, mimi Mungu ameniponya kwa sababu ni mzuri sana. Hamna. Hakuna kabisa. Kwa hivyo wote tuko hai Ametuponya, ametupa chakula, ametulisha, ametuponya, ametusamehe. Yote hayo ni kwa sababu ya rehema zake. Katika ule mstari wa 8 wa Zaburi 103, hebu tuende pale. Inasema, the Lord is merciful and gracious, slow to anger and plenteous in mercy. Hebu tusome huu mstari tena. Tunaposoma huu mstari, hebu tuwaze kuhusu huyu Mungu. Huyu Mungu aliyejawa na rehema. Huyu Mungu ambaye anatupenda. Wakati alipotoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo aje duniani afe, aje duniani afe, awe dhabihu ya ondoleo la dhambi, alifanya hivyo kwa sababu ya rehema zake. Wakati tunapofikiria kuhusu Yesu Kristo, hebu tufikirie kuhusu rehema. Katika ule mstari wa 8, kitu tunachoona pale katika ule mstari wa 8 ya kuwa Mungu ni mwingi wa rehema na neema. Alafu anasema katika ule ule mstari, yeye sio mwepesi wa hasira. Mungu wetu sio mwepesi wa hasira. Kama angekuwa mwepesi wa hasira, unajua tunasoma kitabu cha Hesabu na tunaona Mungu alivyokuwa anawaangamiza wana wa Israeli. Tukisoma kama ile kitabu cha Hesabu 25, baada ya wao kujichanganya na wale wanawake wa Moabites, tunaona nini kilichotendeka. Alipiga zaidi ya watu zaidi ya 100,000 wakafa kwa sababu ya dhambi. Je, kama Mungu hangekuwa Mungu wa rehema, niulize swali leo, ingekuwaje duniani? Ingekuwaje duniani siku ya leo? Kwa mfano huu tuko msimu wa Krismasi. Kama Mungu angelipima wingi wa dhambi zetu, kama Mungu angeangalia aone mambo yanayofanyika, aone mambo tunayofanya, na kuambia hakuna katikati yetu angeweza kuishi. Kwa hivyo tunapofikiria kuhusu huyu Mungu, wacha tuone Mungu aliye na kiasi. Wacha tuone Mungu asiye mwepesi wa hasira. Wacha tuone Mungu ambaye ni mvumilivu. Wacha tuone Mungu ambaye sio mwepesi wa kuchukua hatua ya kuadhibu. Anatupa muda. When we talk about the mercy of God, let's see the patience of God. He is long suffering. He is patient with us. Even when we are in sin, this is Christmas. I know most people take Christmas as the month of celebration, as the month of enjoying life, and even at times we go overboard. But when God looks at us, He's patient with us. He's slow to anger. He's slow in judging us. He's abounding in mercy. God is slow in taking action. God is slow in judging us. And that is character. He's patient. He's long-suffering. Why? Because its mercy is his nature. Mercy is his attribute. Mercy is his character. Praise God. Do we have any reason to thank him? Do we have any reason to say, Father, yes, this year we've not been consumed. Corona did not consume us. Even when you allowed this plague to come, it did not consume us. Not because of anything, but because of your mercy. None of us, we cannot say possibly we are better people than the people who died. We cannot say possibly those countries that were hard stricken by Corona, we cannot say they were worse countries than Kenya. No, Out of his mercy. Let me say this, that we are all alive out of his mercy. We are all alive out of his mercy. But if God was not merciful, if God was not patient with us, if God was not abounding in mercy, if God was not slow to anger, none of us would live. So even as we come to the closure of this year, let's reflect at the mercies of God. Let's reflect at the mercies of God. Possibly, if we look at that year, you'd say, surely, yes, I was caught in this situation. I lied here. I did this and that. But God forgave me. Why did he forgive you? Because he's patient with you. He's patient with each one of us. He's patient with me. So God is slow to anger. He's patient. He's abound full of mercy. He's slow in taking action because he loves us. Mungu wetu anatupenda. Mungu wetu sio mwepesi wa hasira. Sio mwepesi wa hasira, bali anatusamehe. Jambo lingi katika huo mstari wa 8, nitasoma mstari wa 8 tena. The Lord is merciful, gracious, slow to anger, and plenteous in mercy. Hebu fikiria kuhusu rehema za Mungu. Fikiria kuhusu ni mara ngapi Mungu amekusamehe. Ni mara ngapi Mungu amekuepusha kwa ajali. Ni mara ngapi tumekosea lakini Mungu anatusamehe. Ni kwa sababu gani? Ni sifa ya Mungu ya kuwa Mungu mwenye rehema. Hebu kila wakati tunapofikiria kuhusu Mungu, hebu tumuone ni Mungu wa rehema. Wakati mwingi tunajikuta kwenye hali fulani ya kujiona kama makosa yetu hayajasamehewa. Wakati mwingine tunajiona kama tunajihukumu, tunaona kama makosa yetu hayajasamehewa. Nataka nikwambie, Mungu ni mwingi wa rehema. Makosa yako yamesamehewa. Kila dhambi uliyoenda mbele zake ukamuomba akusamehe, kwa rehema zake tumesamehewa na azihesabu tena katika jina la Yesu. Amen. Jambo lingine kuhusu Mungu, sio Mungu anayetuadhibu jinsi tunavyostahili. Hebu tuende katika kitabu cha Waebrania, Waebrania 4:13, Waebrania, Hebrews chapter 4 verse 13. Hebrews chapter 4 verse 13. I'll read. Hebrews chapter 4 verse 13. Inasema, neither is there any creature that's not manifest in his sight, but all things are naked, open unto the eyes of him with whom we have to do. You know, at times we hide from men. We hide, possibly there are even people who are in church who are caught up in double standards. We compromise so much. We do so much thinking that, oh, this is Christmas, I can take two because nobody is seeing me. But let me assure you, all things are naked in the eyes of God. Nothing is done in secret that God does not know. And the reason we are not punished, the reason why we are still living, it's because of his mercies. If God will reveal the lifestyle of people who live on earth, if God will reveal how we live even in church, I'm telling you, none of us should stand, who would be able to stand before him. So when we talk about God's mercy, when we talk about his mercies, what we are saying, he does not punish us according to our sins or our iniquities.
If he was to punish us according to our sins and our iniquities, none of us would stand before him. None of us should stand before him. In the book of Lamentation 3, let's see the mercies of God. Even Jeremiah understood this. He understood that his mercies are new every day. Niseme rehema za Mungu ni mpya kila asubuhi. Rehema za Mungu ni mpya kila siku. Kama sio rehema za Mungu, kama Mungu angetuadhibu kwa kila dhambi tunayofanya, hakuna hata mmoja wetu angeweza kusimama mbele zake. Wote tuko hai kwa sababu ya rehema zake. Tuko hai kwa sababu anatupenda. Tuko hai kwa sababu ni mwingi wa rehema na neema. Tuko hai kwa sababu huyu Mungu sio mwepesi wa kutoa adhabu. Katika kitabu cha Maombolezo 3 20 na nitasoma 22 na 23 inasema, "It is for the Lord's mercies that we are not consumed, because his compassion fail not." Tuko hai kwa sababu ya rehema za Mungu. Tuko hai kwa sababu ya pendo la Mungu. Akiondoa rehema yake, akiondoa pendo lake kwetu, hakuna hata mmoja wetu atakayeweza kusimama. Wote tutaangamia. Kwa hivyo tunapofikiria kuhusu huyu Mungu, tunapoendelea na hiki kipindi cha shukurani, wacha tumwambie Mungu na kushukuru kwa sababu ya rehema zako, na kushukuru kwa sababu umenihifadhi hata nilipotenda dhambi, nilipotenda hiki na kile, nilipoenda huku na kule, Baba ulinirehemu, haukuniangamiza, haukunipiga mijeledi, haukuniacha niangamie, lakini Baba ulinihurumia. Kwa hivyo tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Tuna sababu ya kumshukuru Mungu. We have every reason to thank God. If God would punish us for every wrong that we do, none of us, I assure you, none of us should live. None of us. But God is merciful. God is merciful. Another nature of God, and we will see this in Psalms 103, verse 11 and 12. He pardons us. Mungu anatusamehe. God is always pardoning our sins. Kuna mahali shetani ameshika watu wengi. Mahali shetani ameshika watu wengi. When the devil reminds you of your past, when the devil reminds you of who you are and how you lived, just remind him of the mercies of God. I know at times we get caught in a situation where the devil is always reminding us of where we came from, who we were before we were born again. The devil is always reminding us what we did, who we are. It's always good to remind him about the mercies of God. And it's always good to know that you are forgiven. God has pardoned your sin. He does not count it anymore. He does not count it anymore. So don't be caught in a situation where the devil will keep on reminding you, you are this and you are that. You did this and you did that. Tell him, God is merciful. God has pardoned me. He does not count this against me. He does not keep a record of evil. He does not keep a record of every mistake that I do. It's pardoned. You know, as I was reading this verse, verse 11 and 12, I had a reason to thank God this morning, even last night. In verse 11, Psalms 103 verse 11. Let's all get there and read because this is very important. For as the heaven is high above the earth, so great is his mercy toward them that fear him. I want you to think about this. In verse 11, for as the heaven is high above the earth. Tukifikiria kuhusu, at times when we think about heavens, science tells us that the distance from earth to the sun is 4 light years. And that means light traveling for 4 years. And we know the speed of light. And the Bible is telling us, niongee kwa Kiswahili kidogo niseme, wakati tunapofikiria kuhusu rehema za Mungu, ni vizuri kuwaza, wanasayansi wanatuambia kutoka kwa jua kuja duniani kuna kipimo kinaitwa light years, mwanga miaka 4, niseme hivyo kwa Kiswahili. Na kama ni mwanga miaka 4, ya kuwa huu mwanga tunaouona leo umesafiri miaka 4 ili ufike duniani. Alafu Biblia inatuambia ule mstari wa 11, kama mbingu zilivyo mbali na ardhi, ndivyo rehema zake zilivyo kwetu sisi tunaomcha Mungu. Wewe unaomcha Mungu, rehema zake ni kubwa sana hata hatuwezi kuhesabu. Wewe, sisi tunaomcha Mungu, rehema zake hazihesabiki, rehema zake ni nyingi, rehema zake ni kubwa, rehema zake ni kubwa mno, hazihesabiki, hatuwezi kuzilinganisha na kitu chochote. Mstari wa 12 unasema nini? As far as the east is from the west, so far has he removed our transgressions from us. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kumwambia shetani, dhambi zangu zimeondolewa. Kama kaskazini ilivyo mbali na kusini, ndivyo alivyoondoa dhambi zangu, ndivyo dhambi zangu zilivyoondolewa. Hahesabu dhambi zangu, nimesamehewa. Kwa hivyo nina kila sababu ya kumwambia asante, na kila sababu ya kumwambia asante. Hahesabu dhambi zangu, amenisamehe. Kwa hivyo usikubali mtu yoyote akukumbushe dhambi zako. Usikubali mtu yoyote akukumbushe ulivyoishi hapo awali. Usikubali mtu yoyote akwambie ndio wewe ulikuwa mwizi au ulikuwa hiki na hiki. Mwambie kama kaskazini ilivyo na kusini, ndivyo Mungu alivyoziondoa dhambi zangu. Na Mungu huyo ni Mungu wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu wa nini? Ni Mungu wa rehema. Kwa hivyo nataka uwe na sababu ya kumshukuru Mungu. Tunapofika mwisho wa mwaka huu, hebu angalia ni mangapi Mungu aliyekusamehe. Hebu tuangalie ni mangapi Mungu aliyesamehe hii nchi, kwa sababu yeye ni Mungu wa rehema. Ni Mungu anayetusamehe. Ni Mungu hahesabu dhambi zetu. Ni Mungu hahesabu dhambi zetu. Kama dhambi zetu, kama kaskazini ilivyo mbali na kusini, ndivyo dhambi zetu alizoziweka mbali na yeye. Hebu tuende kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 4. Nashukuru Mungu kwa sababu ya rehema zake. Na mimi naweza kusimama nikasema mimi ni matunda ya rehema zake. I'm a product of his mercies. I wasn't deserving, but God, out of his mercies, God out of his mercies, that's why I'm living. In the book of Ephesians chapter 2 verse 4, but God, Who is rich in mercy, for his great love within he loved us. I'll read that again. For God, let's start from verse 3. Among who also we all had our conversation in the times past, in the lust of our flesh, in fulfilling the desires of the flesh and of the mind, and by nature the children of wrath, even as others. Verse 4, but God, who is rich in mercy, for his great love, wherewith he loved us. If you think about Jesus Christ, this scripture describes about his love, about his mercies. Yes, in the time past, we walked as the heathen did. We walked as the people of the world did. But God, out of his mercies, he forgave us. He forgave us. And out of that, he gave us his love. This morning, just know that we are alive because of his mercies. Just know that we are alive because of his grace. Just know that none of us can say, yes, I live because I'm righteous. None of us can say, I live because of who I am. None of us. But we all the product of God's mercy. As we come to the closure of this year, as we celebrate this last Sunday of the month or of the year 2020, 2021, just reflect about his mercies. Just think about the loving kindness of our God. Just think, just meditate on all his goodness upon you. That even as when we were caught in sin, he did not punish us. When we deserved punishment, when we deserved to be punished because of our sin, God forgave us. I was thinking about this, and it's the best way to end the year. Just think about the mercies of God. Just think about his love. Just think about his protection upon your life. He's protected you freely. He's given you provision. Think about his rains. Think about the food that we eat. Out of his grace, he's allowed the food to flourish. Out of his grace, he's healed us. Out of his grace and mercies, we are where we are today. And as we come to the closure of this year, take some time and tell him, Father, I thank you because of your mercies. Just tell him, Father, I'm alive because of your mercies. Your mercies have opened doors for me. Your mercies have kept me alive. Through your mercies, you've given me favor. Through your mercies, you've given me this business. Through your mercies, Jehovah, you've given me a job. Through, not that you're deserving more than other people. It's all because of his mercies. Not that you're better than other people, but it's all through his mercies. Let me read one more scripture. Then I want us to take some time and tell God thank you. Reflect about the health that you have. Reflect about all the traveling that you've done this year. You've gone around. You've not been involved in any accident. It's because of his protection. He did not protect you because you're better than other people. He did not protect you because of anything you did to him. He's protected you out of his mercies. If you think about all the traveling you've done this year, if you think of all the places you've been to this year, you tell him, Father, I thank you because of your mercies. Because out of his mercies, he has taken care of us. Out of his mercies, he's protected us. Out of his mercies, he's forgiven us.
In Psalms 86, I'll read Psalms 86, verse 5. For thou, God, art good and ready to forgive, plenteous in mercy, unto all of them that call upon thee. For thou, O Lord, art good and ready to forgive, and plenteous in mercy unto all them that call upon you. Mungu wetu ni mwingi wa rehema na neema, na Biblia inasema ya kuwa Mungu wetu ni mzuri, ni Mungu wa fadhili, ana rehema nyingi kwa wale wote wanaoliita jina lake, wale wote wanaoamini jina lake, wale wote wanaoliita jina lake. Yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni mwingi wa neema. Mstari wa 12 unasema nini? I will praise thee, O my Lord, O my Lord, my God, with all my heart, and I will glorify thy name forever. Kwa sababu huyu Mungu ni mwingi wa rehema na neema. Mwandika Zaburi Daudi anasema, nitakusifu milele, nitalisifu jina lako, kwa sababu nitakusifu kwa moyo wangu wote, na nitaliinua jina lako siku zote za maisha yangu. Mstari wa 13 unasema nini? For great is thy mercy toward me, and thou hast delivered my soul from the lowest hell. Mstari wa 13 unasema, kwa kuwa wewe ni mwingi wa rehema kwangu, na wewe umenikomboa nafsi yangu kutoka kuzimu. Kwa hivyo ni Mungu anayekomboa, ni Mungu kwa rehema zake anayotuhifadhi, ni Mungu kwa rehema zake anayetuweka. Kwa hivyo asubuhi ya leo fikiria kuhusu rehema zake, fikiria kuhusu neema, fikiria kuhusu mema yake juu ya maisha yako, fikiria kuhusu mambo yote aliyekutendea ambao haukustahili. Na katika hayo yote tutasimama tumwambie Mungu ni asante. Tumwambie Mungu na kushukuru kwa fadhili zako. Tumwambie Mungu na kushukuru kwa rehema zako. Kwa hivyo hata tunapofikiria kuhusu tarehe 2, tarehe 2 wote tutakusanyika ili tuweze kumshukuru Mungu. Tutamshukuru hata kwa hicho atakachokutupa, tutatoa sadaka ya shukurani. Kuna mengi ya kushukuru, lakini tukumbuke ya kuwa ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa upendo, ni Mungu anayetusamehe, ni Mungu ambaye sio mwepesi wa kuadhibu, ni Mungu anayetusamehe dhambi zetu, ni Mungu ambaye sio mwepesi wa kukasirika. Ni Mungu, huyu Mungu ni Mungu anayekutana na mahitaji yetu. Na huyu Mungu sifa yake moja kuu ni kuwa yeye ni Mungu wa rehema. Yeye ni Mungu wa rehema. Hebu tusimame kwa dakika chache. Tusimame kwa dakika chache. Ningetaka wakati tunaposimama, fikiria kuhusu rehema za Mungu. Hebu angalia mwaka 2021, ni watu wangapi waliokufa? Ni ajali ngapi zilizofanyika? Nilikuwa nasikiliza wanapotoa takwimu, statistics, wakasema mwaka huu ajali zimekuwa nyingi sana hata kuliko mwaka uliopita. Na hata ajali zinaua watu wengi kuliko wanaouliwa na corona na magonjwa mengine. Ajali. Wewe je, ni nini ukihesabu ulivyosafiri mwaka huu? Mungu amekuhifadhi kwa sababu gani? Una sababu unaweza kusema mimi Mungu amenihifadhi? Hapana, mimi sina sababu, lakini ni kwa sababu ya rehema zake. Hebu tumwambie Mungu tunakushukuru kwa ajili ya rehema zako. Hebu tumwambie Mungu asubuhi ya leo nakushukuru kwa sababu ya upendo wako.
Nakushukuru kwa sababu ya rehema zako. Nakushukuru Baba, umenihifadhi. Baba, umenihifadhi na ajali, umenihifadhi na magonjwa Baba, umenihifadhi Baba na majanga yaliyoko duniani. Sio kwa sababu mimi nastahili kuliko watu wengine, lakini ni kwa sababu ya rehema zako Baba. Nakushukuru Baba, asante kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema na neema Baba. Wewe ni mwingi wa rehema Baba. Baba, ni kwa sababu ya rehema zako naishi Baba, nakushukuru. Ni kwa sababu ya rehema zako haukuniadhibu na kushukuru. Ni kwa sababu ya rehema zako Baba mimi naishi, niko hai, nina afya, nina uzima Baba, ni kwa sababu ya rehema zako Baba umenisamehe dhambi zangu. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo dhambi zangu zilivyo mbali na wewe. Kama mbingu na nchi ilivyo mbali Baba, ndivyo ulivyoondoa dhambi zangu. Baba, nakushukuru, nakushukuru Baba, nakushukuru Mungu wa miungu na mfalme wa wafalme, nakushukuru, nakushukuru Baba, nakushukuru Mfalme. Asante Mungu wa miungu, asante mfalme wa wafalme. Baba, Baba, tumesafiri maeneo mbalimbali Baba, tumefanya mambo mbalimbali Baba. Ni kweli hakuna mwenye haki mbele zako, wote tumetenda dhambi, lakini Baba, kwa rehema zako umetusamehe, umetusamehe dhambi zetu Baba, umetusamehe dhambi zetu, umetusamehe Baba, umetusamehe Baba, umetuhifadhi Baba, umetulinda Mfalme, umetuhifadhi Baba, ni kwa rehema zako Baba, ni kwa rehema tu Baba. Asante kwa rehema zako Baba, asante kwa rehema zako, asante kwa rehema zako Baba. Umetupa chakula, umetulisha, umetunywesha, umetupa riziki Baba, ni kwa sababu ya rehema zako Baba. Baba, tunakuabudu. Asante Baba. Mwaka 2021 Baba, tumeona Jumapili ya mwisho wa mwaka, Jumapili ya 52 Baba, ni kwa rehema, ni kwa rehema zako Baba, ni kwa rehema zako Baba, ni kwa rehema zako Baba. Baba, tumeona Jumapili ya mwisho wa mwaka 2020, 2021. Ni kwa rehema zako Baba, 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 ni kwa rehema na pendo lako Baba. Ndio maana tuko hai, ndio maana tunaishi, ndio maana Baba umetupa chakula, ndio maana Baba tuko hai Baba. Ni kwa rehema zako tu Baba, ni kwa rehema zako tu Baba. Ni asante Mfalme, ni asante Mungu wa miungu. Baba, tunakushukuru Baba, tunakuinua Baba, tunakuinua, tunakuinua kwa siku zilizobaki za huu mwaka. Tarehe 31 ambayo ni Ijumaa wiki hii tunakutana hapa kwa ajili ya mkesha, mkesha wa kuruka mwaka. Hebu tumwambie Mungu siku zilizobaki rehema yake iende pamoja nasi, atuangalie kwa jicho la rehema. Hebu tumwambie Mungu siku zilizobaki, Baba, arehemu nchi yetu, arehemu kanisa lake, aturehemu, aturehemu tuweze kuruka mwaka kwa ajili ya rehema zake, turuke mwaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuomba Baba, wewe ni mwingi wa rehema na neema, wewe sio mwepesi wa hasira, lakini ni mwingi wa pendo. Baba, siku zilizobaki Baba, Robo Kosta Baba, leo tarehe 26 mwaka 2021 Baba, zimebaki siku 4 tu Baba. Baba, zimebaki siku 4 Baba, Tufike mwisho wa mwaka huu. Baba, turehemu Baba, tunahitaji rehema. Tunahitaji rehema zako Baba, tunahitaji rehema. Father, we desire your mercies, oh God. The remaining part of this year, oh God, shower us with your mercies. The remaining 4 days, oh God, we pray for your mercies, oh God. Through your mercies and your grace, oh Father, allow us to sail through those days, oh God. Allow us to see the end of this year, oh God, in peace. Father, through your mercy, through your gracious hand, we approach your throne of grace, Father. We approach your seat of mercy, oh God. And we pray, Jehovah, out of your seat of mercy, out of your throne of grace, Father, you shall see us through the year 2021, the remaining days, oh God, over this nation. We speak your mercies. We speak your mercies to our leaders. We speak your mercies. Upon the church, we speak your mercies. On the road, oh God, we speak your mercies. Every part of this nation, we speak your mercies. Jehovah, we pray for your mercies. We speak your mercies. Have mercy on us, oh Father. Have mercy. In your judgment, remember mercy, oh Father. Father, remember mercy in our weaknesses, oh God. In our shortcomings, remember mercy, oh God. Even where we've denied you thanksgiving, remember mercy. Where we've complained and murmured, remember mercy. Baba, kumbuka rehema. Kumbuka rehema na neema Baba. Ni kweli tumenung'unika, ni kweli Baba tumelalamika, tumekunyima shukurani Baba. Baba, tunaomba Baba utuangalie kwenye jicho lako la rehema Baba. Tunasogelea kiti chako cha rehema, tunasogelea Baba kiti chako cha rehema. Tukumbuke Baba, tukumbuke, tukumbuke kama nchi, tukumbuke kama kanisa. Baba, tumekunyima shukurani, tusamehe kwa kukunyima shukurani, tusamehe kwa kulalamika na kunung'unika, tusamehe Baba. Baba, tusamehe, tusamehe Baba, tusamehe Baba. Ni kweli tumekukosea, lakini wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni mwingi wa neema. Turidhie Baba, turidhie Baba, tuone mwaka 2000, tuone mwisho wa huu mwaka na tuanze mwaka 2022. Ni asante Mfalme. Baba, na kuomba kila aliyoko hapa na kila anayetusikiliza Baba mchana wa leo, tunatuma pendo lako Baba. I pray, Jehovah God, that you will shower us with your love, your loving kindness. Shower us, Jehovah God, with your mercies. Heal our hearts that are bruised out of your mercy, O God. Heal our hearts that are wounded, O God, out of your loving kindness. Father, he who has come to his end, and bless them with your loving kindness. Let them see your mercies, O God. Let them know, Father, let them experience your mercy, manifest your mercy upon our lives, upon the church, upon each one of us during this season of Christmas. Shower us with your mercies. Shower us with your loving kindness. Heal them that are bleeding. Heal them that are bruised, wounded, oh God. Let them have a reason to thank you because they are alive. Those of us who are wounded, oh God, Father, we have a reason to thank you because of your mercies. We are not consumed, but, oh God, you've showered us with your mercies. We thank you, Father. We exalt you. Thank you, Lord. We honor you. We exalt you. In Jesus' name, amen.
Appreciate God because of His mercies. Amen. Amen. I want us to give. Even as we give, think about the mercies of God. Think about the mercies of God. That it's out of His mercies, it's out of His grace that we are living. What a God we have. What a loving God. There is no other God like our God. There is no God who can do the things that our God has done for us. But our God